E bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana ndani ya channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Mbele yako huyu ni Mnandi JR, Mnandi Junior, shabiki na mwanachama ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Naungana naye hapa kwenda kuangazia mambo mengi kweli kweli yanayogusa klabu ya Simba na klabu ya Young Africans kwenye dirisha la usajili. E bwana Mnandi Junior, mambo vipi?
Kama kawa.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
E bwana, stori ziko nyingi kweli kweli za usajili wa wachezaji lakini tukianza na hili la kusema kwamba Young Africans wamewaiga nyinyi Simba kumleta kocha toka Africa Kusini, lakini sambamba na hilo inasemekana za ndani kwamba target ya Young Africans ilikuwa ni kumleta Fadlu Davids, lakini pamoja na hilo Gilimugisha ambaye Young Africans walikuwa wanamtaka kwa udi na uvumba ameuzwa Al Ahli Tripoli kwa bilioni 14 za Kitanzania ambazo ni sawa na dola milioni 5.5. Bwana, tuanze na lipi? Lakini kabla hatujaanza hilo kuna jambo jingine pia. Leo mtazamaji, bila shaka atapata mambo mengi. Ni kuhusiana na mchezaji yule ambaye ilitakiwa aje na kocha ambaye ameingia ndani ya klabu ya Young Africans, aingie ndani ya klabu ya Young Africans, lakini Simba mmemkwapua juu kwa juu na kumpa mkataba na mwisho wa siku amesaini na atajiunga na kundi la Msimbazi Simba. Winga huyu hatari kutoka kule Afrika Kusini. Tuanze na lipi Mnandi Junior?
Wewe utajua tuanze na wapi.
Tuanze na la Gilimugisha. Bwana, Young Africans walikuwa wanamtaka Gilimugisha kwa siku nyingi, lakini pesa ndefu za Al Ahli Tripoli zimewanyima mchezaji huyu Gilimugisha, na mwisho wa siku amesainiwa kwa taslimu ama kwa pesa za Tanzania shilingi bilioni 14.
Sio bilioni 14 tu, hata ingekuwa bilioni 1 na nyuma mwiko hawezi kutoa. Hii moja tu nyuma mwiko pia hawezi kutoa, kwa sababu ukiangalia vilabu vyetu vya hapa nyumbani, sisi Simba Sports tushai kuuza wachezaji wawili kwa gharama kubwa sana, Chama pamoja na Jose Luis Miquissone. Gharama kubwa sana, takriban kama bilioni 7 hivi tuliuza wale wachezaji wawili, lakini haikuwa official. Hiyo ukitaka hiyo uigugo ndani unaweza ukaipata. Lakini binafsi ilionekana Simba waliuza wale wachezaji jumla ya thamani kama bilioni 3 na point. Lakini mimi ninachokifahamu waliuzwa zaidi ya hela hiyo. Sawa, lakini hatujawahi vilabu vya nyumbani hapa kumnunua mchezaji kuanzia bilioni 1 kwenda mbele. Hatujawahi. Lakini kwa sisi Simba Sports tumeshafikia hiyo level ya kumleta mchezaji wa bilioni 1 na change. Kwa sababu thamani ya klabu yetu ni kubwa sana. Kwa sababu huwezi kufanikiwa kwenye mashindano kama kila siku utanunua wachezaji wako wa milioni 200, 300, 400, 100, milioni 80, milioni 30 unamtoa nje ya taifa lako, unamleta hapa mtu mchezaji umemsaini kwa milioni 40, milioni 50. Hawa wachezaji unanunua hapa ndani. Local player tusha kununua mchezaji mpaka milioni 80, milioni 100 na tushasajili hapa ndani. Ndani mpaka milioni 200 hapa ndani kasasajiliwa. Leo binafsi ushindwe kumnunua mchezaji kuanzia bilioni 1 na point kwenda mbele. Na kama ukishindwa, maana wachezaji wazuri wote kutoka kwenye vilabu vikubwa barani Afrika, sisi hapa Tanzania tutashindwa kuwanunua. Sababu tuona msimu uliopita tulimhitaji yule nani yule ambaye alileta huko ile Tripoli, ambaye alikuja alitusumbua Mabululu.
Mabululu.
Sawa, Mabululu Simba ndio alikuwa wa kwanza kumulika, lakini wale jamaa wameingilia kati ile deal wakamchukua. Sisi tukaachana nayo. Kuna mchezaji tulimtakaga, nakumbuka alikujaga Singida hapo. Akaonekana si lolote si chochote, na sasa hivi sijui kama bado yupo au kashaondoka. Nadhani namkumbuka yule mchezaji. Tukamkosa akaenda Walabuni. Akaja hapo. Tulimkosa. Na kwa sababu wenzetu wanaweka pesa nyingi kuliko tunayoweka sisi. Kwa hiyo huu sasa hivi ukihitaji mchezaji yoyote kwenye mipaka ya Tanzania ambaye mchezaji bado ana mkataba, sawa, au kama mkataba hana, inaweza kawa rahisi wewe kumpata. Lakini kama mchezaji ana mkataba, lazima ukubali kuweka pesa ya kutosha. Huwezi kumpata kirahisi rahisi. Sasa huyo mchezaji ambaye ulikuwa unamtaja, mchezaji alikuwa na mkataba. Umeona bwana? Na hata angekuwa free agent bado pia yeye anaangalia kwenye maslahi makubwa. Kama leo hii tunaangalia wanamuinda Mayele uje baada ya kumpata huyo. Wanamuinda sasa hivi ni Mayele kwa taarifa ambayo ninazo.
Wanamtaka nani?
Kuna mchezaji mwingine wamemsajili, ukimwacha huyo Dimugisha wamemsajili, bado kuna mchezaji mwingine wamemsajili mwenye thamani kubwa tu. Nimemsahau kidogo jina, mimi wamemtambulisha jana, kumbukumbu yangu. Bado kituo kinachofuata ni kwa Mayele. Malengo yao manake msimu ujao wanataka kufanya vizuri zaidi. Hao ndio malengo yao ile Tripoli kutoka pale Libya. Yaani wanahitaji kuongeza nguvu kwenye timu yao kuhakikisha msimu ujao wanakuwa wa moto kweli. Hasa wewe Gongo wazi ushasubiri mpaka Simba appoint ukachukue makapi kama ya Alizeti, leo kanunue mchezaji mwenye thamani kubwa unaweza kumnunua wapi? Hao wasubiri makapi yao ya Alizeti. Ndio wanayoweza wao. Simba akienda South Africa na wao wanaenda South Africa. Hasa kama yule kocha nga. Yaani mpaka unywe chingili.
Anaitwa? Anaitwa?
Eti nga. Yaani mpaka unywe chingili ndio eti uite jina lake. Sasa kocha. Kocha yeye jina lake kama ana udata hivi ndio uite. Yaani kama una udata huwezi kuita jina lake. Sasa kocha
Wanasema mbadala wake ndo huyo, lakini target zao zilikuwa Fadlu Davids.
Fadlu Davids mzigo, hela hawana kumwajiri Fadlu Davids. Wana uwezo. Sasa wamemleta kocha gani mkubwa? Kocha gani unamjua wewe mkubwa wamemleta? Hawajawahi kuleta kocha mkubwa yoyote hao jamaa.
Mangamanga.
Wanaitwa?
Mangamanga FC. Au ukitaka kuwaita waite Makuli wa Afrika.
Una
Majina haya mawili, ita Mangamanga ama Makuli wa Afrika. Au majina yao. Eti wakamsajili kocha mwenye thamani kubwa. Ili akiwa wamemkosa Fadu ndio wamedondokea kwa mwalimu wa Mengo. Huyu atawafaa. Wao si hawajasoma, atawafaa. Yaani ukatafuta ugali, watoto waende shule, ulipe kodi, afu ukaende ukakae chini ya mti usome uelewe. Wataenda kusomea kuingia guest.
jina lake kwanza unalijua kutamka? Anaitwa
Yaani mpaka uwe na udata. Kama una udata huwezi kuita. Huyo mwalimu Mzinga mwenyewe siku anahojiwa mpaka nimecheka. Anasema ah, ngoja kwanza nikatulie nikajifungie maktaba kidogo. Sio jina lepesi lepesi hili. Yaani nikajifungie kwanza. Wengine wanamuita Ngisi si nani? Utaita unavyotaka wewe. Lakini wewe nimuite ndio jina lake. Ndio hilo ndio jina la kocha mpya wa Gongo Wazi. Maarufu Mangamanga FC. Hatari sana hii. Hii hatari msimu huu kwa kweli. Umeona? Kwa hiyo binafsi dili hilo limefeli la huyo mchezaji ambaye walimtaka kutoka pale Hilal Omdurman, lakini pia wamemhitaji mchezaji ambaye yuko tena South Africa pale, ambaye Simba Sports wamemumulika mapema na kuweza kukamilisha dili hilo. Wao wameingilia kati baada ya kumpata mzee ambaye kuongea kwake kwa shida. Umeona bwana, anasema kwamba imepigwa simu moja, yani huyo mchezaji anataka kuja kufanya naye kazi Jangwani. Eti kisa Simba wamempata. Huwezi kumpata kirahisi rahisi. Mchezaji yeyote mwenye uelewa, mwana uwezo wa kupambana na kuangalia mbele, hawezi kwenda kucheza timu mpaka kaingia gesi ndio icheze. Mimi naamini msimu huu ataenda kuokota makapi. Hata huyo mchezaji ambaye tuliamini wangemchukua top scorer wa ligi. Tayari taarifa zilizokuwepo, nimemsikia msemaji wa hiyo klabu Bwana Hussein Masanza kwamba wana ofa kubwa ya kutoka USM Alger. Ndio iliyofika mezani. Wameuliza ofa ya Gongowazi ama Mangamanga FC, wamesema hiyo ofa haijaja. Yaani hawakwambia, kwa hiyo mtu yote mwenye akili timamu huwezi kuacha hela. Yaani hela nyingi inakuja mezani huwezi kuacha. Wamesema hawezi kuacha hiyo hela. Kwa maana muda wote na wakati wote tunaweza tukamuona Morris Nduumwe USM Alger.
Wewe bwana wewe.
Yaani Jangwani mwaka huu watakuwa kama ile hadithi ya Tamambele. Kama umesoma ile Tamambele ndi Two Faced. Mzee wa tafrija mbili. Kaenda kwenye shughuli ya kule kakuta ndo wameweka jungu jikoni, wanageuza mchele, kaona hapa kule nimeacha tayari, kule wameshaweka kule na kwa tayari umeiva. Kwenda kule kakuta wanamalizia. Anarudi huku pia kakuta wanaosha vyombo. Kaenda kuambulia vitumbua vyake sita na chai. Kama umesoma hiyo hadithi ya Tamambele ndi Two Faced, kama umeisoma mzee wa tafrija mbili. Kwa hiyo tamaa za nyuma mwiko sasa zinadondokea kama mzee wa Tamambele. Ndio zinaenda kudondokea. Mimi nawaona kwa sababu kila mchezaji anamulika anaondoka. Ni Mugisha huyo wamemkosa. Morris Nduumwe kwenye ligi hii yule semaja. Sasa wanampata nani hapo? Eti hao wanampata nani? Ndio waende ufukweni wakasubiri wale dagaa wale digidigi walioachwa na maji kule kwenye ufukwe ndio itakuwa size yao.
Ah, Mnandi bwana.
Mimi nakwambia msimu size yao ufukweni. Kwani hata kina Pacome waliwachukua timu gani? Pacome kaja hapa kajifua kwenye mchanga mwezi mzima ndio anaonekana. Mayele alisubiri alivyokuja. Kumbuka alivyokuja Pacome. Pacome alionekana mechi ya kwanza. Pacome hakuonekana mchezaji mpaka kaenda kujifua kwenye michanga huko. Ndio kaanza kuonekana. Kafungwa viope ndio kaonekana mchezaji.
Kafungwa?
Viope.
Ndio nini hiyo?
Hadi viope uvijui. Viope si dawa. Hiyo kiope ni kiope dawa. Mpaka kajidunga ndio kaonekana mchezaji. Kwa masiala ni.
Mpaka?
Lakini mpaka ajidunge ndio aonekane mchezaji. Lakini kaja Mayele hapa, Mayele alivyoingia kaonekana kwamba huyu mchezaji. Lakini Max na Pacome wamekuja kwanza wamejifua kwenye mchanga. Ni wachezaji ambao wamekaa gereji karibia miezi 7 hawajacheza.
Bwana, huyu winga kutoka Afrika ya Kusini ambaye inatajwa kwamba ilibidi aje na kocha unavyomwita wewe.
Mpaka uwe na udata. Kama wewe huna udata kocha huyu huwezi kumtaja. Oya Mangamanga FC. Kama huna udata huyu kocha huwezi kumtaja Mangamanga.
Huyu mchezaji bwana, tunasikia mmemalizana naye nyinyi Simba. Amesaini kwenu ndani ya klabu ya Simba.
Nani kakwambia?
Ndio taarifa zinazotoka Afrika Kusini.
Taarifa kakupa nani? Sikiliza, Afrika Kusini ni Afrika Kusini.
Kutoka Afrika Kusini hizo bwana.
Wewe unataka kuleta kama taarifa alizozileta nani? Bajabiri. Baba Bajabiri kajitambulisha mwenyewe ujue kabla hajatambulishwa na klabu. Yaani baada ya kuona dili limetimia mwenyewe kamwaga mambo hadharani. Sasa kama huyo kamwaga mambo hadharani, siwezi kupingana nayo. Lakini ninachokiamini mimi nasubiri taarifa official. Klabu wakiposti tu.
Kusema nyama mjamsajili
Bado taarifa rasmi ya Simba kutangaza usajili ni bado, ogopa matapeli. Sio, umenielewa? Ogopa matapeli, tuna sehemu zetu kwenye Simba app
au Mnandi mmeelekezwa msiseme.
na nani? Sisi hatujafungwa midomo ujue.
Na
Sisi hatujafungwa vitambaa kama huko kwenye mwiko huko. Huko kwa mangamanga huko. Unajua mangamanga ni watu wa namna gani? Wako kita mangamanga anaweza asielewe maana yake nini. Unajua maana ya mangamanga? Au nataka nivunje kamera hiyo ndio ujue.
Mangamanga ndo nini?
Hujui maana mangamanga. Nataka uwe unawasaidia na wadau ambao wananifuatilia ili wajue neno mangamanga lina maana gani. Maana inaweza likawatusi. Wewe unaita tu mangamanga mangamanga, inaweza likawatusi.
Mangamanga ndo nini? Ndo nini?
Mangamanga watu watakao wajue mangamanga ni nini.
Ndo nini sasa?
Mangamanga ni watu wasiojielewa. Ndio maana mangamanga. Yaani ukisikia neno mangamanga ni watu wasiojielewa. Yaani wanapelekwa pelekwa kama lori lililo katika break.
Sasa huyu mchezaji nyinyi Simba mmeshamalizana naye.
Yupi?
Kalesto.
Hatujamalizana naye. Wewe umeona kwenye page ya klabu wamepost welcome Carlos Msimbazi.
Semaji Ahmed Ally amesema kuna vyuma vinashuka vizito.
Amesema, lakini hajafanya finishing. Ila amesema kuna vyuma vipo tayari tushamalizana navyo na vingine tupo kwenye mazungumzo ya mwisho kumalizana navyo. Hicho kasema. Lakini alivyomalizana navyo kuna mchezaji kakutajia fulani.
Sasa si zinavuja hizi bwana?
Kuvuja livuje tenga hili.
Kama jezi.
Hii sio tenga hii, haiwezi kuvuja.
Kama jezi.
Jezi gani ilovuja? Jezi gani ilovuja?
Zile za msimu uliopita.
Sasa msimu uliopita sikulikuwa na nini? Jasusi. Jasusi sasa tushamzika. Hakuna jasusi. Ndio maana sasa hivi mashabiki wetu wanaonekana marafiki wa upande wa pili. Mashabiki wa Simba sasa hivi tunaonekana tuwe marafiki wagongowazi ili wapate taarifa za ndani. Never sahau. Mtu kama mimi huwezi kupata taarifa ya klabu yangu. Yaani huwezi kuipata kina namna yoyote. Yaani ogopa matapeli.
Kwa hiyo Mnandi Junior, mpaka hivi sasa mna matarajio ya wachezaji wangapi ambao wanaenda kuboresha kikosi cha Simba kwa ajili ya msimu ujao?
Mimi sinunuliwi. Subiri, kaa kwa kutulia. Taarifa hiyo ipo kwenye management ambaye imewasilishwa na mwalimu Steven Barker, kocha wa dunia. Sawa, ameshawasilisha ripoti yake, nani aingie, nani atoke, ili kwenda kujazia nyama kwenye kikosi chetu kuhakikisha kwamba malengo yetu na target yetu ya msimu unaofuata kwenye Champions League yaende kutimia. Na ndio malengo yetu. Naamini viongozi, huyu kocha atakuwa kumlinda kwa gharama yoyote. Tayari vilabu vingi vinamuinda ujue huyu kocha. Sio wachezaji. Kwa sababu kocha ametoka Stellenbosch. Na kwa nini tulimchukua? Kocha ambaye tulikutana naye kwenye hatua ya semi final kwenye kombe la shirikisho. Alituonyesha ushindani mkubwa sana. Tuliweza kuifunga timu yake goli moja tu ambaye tulipiga pale kupitia Jean Charles Ahoua pale New Amaan Zanzibar. Lakini kwenye mechi ambayo tumecheza kule kwao nyau nyau. Sasa sio kocha wa kawaida. Afu ukiangalia timu yake ni timu ya academy. Umeona Stellenbosch manake wachezaji wao ni academy, wanapandisha ndio wameenda kwenye ile timu yao kubwa. Kwa hiyo unaona kabisa ni kocha ambaye ni mbobevu kwenye mbinu. Kwa hiyo mimi kocha huyu naomba alindwe kwa gharama yote pale kwenye klabu. Na mchezaji atakayemulika basi viongozi msisite kutuletea. Fadlu Davids amemulika wachezaji wake kutoka South Africa na leo tuko nao tunatamba nao. Rushaini kamleta nani?
Fadlu Davids sio?
Neo Maema kamleta nani?
Fadlu sio?
Sasa huyo mtu hapaswi kuimba. Eh? Mchezaji wa ndani beki upande wa kushoto kamleta nani kutoka Ruangwa?
Na Thapelo Maseko vipi anamleta nani?
Subiri basi kwanza ili ujue kwamba yule tu aliotoka tu katuachia vyuma na tunatamba navyo. Sawa? Leo tunajivunia beki wa kushoto yule. Ukitoa mtu weka mtu. Kamleta nani? Ambaye kuna watu walitaka kumletea beki kutoka Coast Union kasema huyo ogopa matapeli achezi Simba. Mimi namtaka kijana huyu. Ndio niliacha ripoti wakati naondoka.
Na Thapelo Maseko anamleta nani?
Subiri kaa na kutulia. Wewe umemwona katajwa na nani?
Mbona unanizuia Mnandi?
Ni tulia. Tulia dawa ingie.
Thapelo Maseko.
Nimekwambia ndugu zetu mangamanga, nendeni ufukweni saa hizi mapema, kaangalieni wale dagaa ambao hawana nguvu, walioganda kwenye mchanga mchukue. Tulieni kule ufukweni, msubiri upepo ukija, mawimbi yakija kiacha wale digidigi, mkusanye nyinyi. Lakini mchezaji wa maana hao mwaka huu hawapati. Hawapati. Maana washazoea tumempoint Aziz Ki, wamekimbilia kwa mamake. Sisi tukawaachia, wanajifanya mwamba. Hasa msimu huu, mwaka jana tumewavesha. Wamelivaa bungo, wamekopi na kupesti. Conte kumbe sio mmetaka Kante. Wamepopi yuko wapi? Na mwenyewe alitamba kabisa engineer katuna pale. Anajifanya chagua vikatuni hivyo. Sasa hivi anataka kuchagua vikatuni mbele huko. Yaani msimu ndo kayakanyaga. Huu msimu anatoka kuchaguliwa tu. Tunaanza kumkanyaga kwenye ngao ya jamii. Yaani nyuma mwiko anaanza kumfukuza hapo hapo.
Ah?
Yaani anatoka kuchaguliwa tu engineer kwa mara nyingine ngao ya jamii. Sio unamchagua si tarehe 3 hapo mwezi wa 8 kwani mbali. Ngao ya jamii tarehe ngapi? Tarehe 12. Kesho kutwa tu hapo. Yaani anamaliza tu anapumzika wiki mbili anakutana na ubaya ubwela. Huyo tunamfanyaje huyo mtu? Ajiandae, akae kwa kutulia. Yeye si jeule kwenda kwa wachezaji kwa mama zao, aende sasa.
Aende?
Sasa yeye si mwamba, sasa tukimpointi mchezaji anaenda kwa mama yake mchezaji, apande ndege aende. Tumemwona amempost sisi juzi, yupo anapanda ndege. Hiyo ndege anaenda kwenda wapi? Mwisho wa siku anapanda ndege, anaenda ufukweni tu. Sio kupanda ndege kwenye kupanda wachezaji. Anaenda kwenda ufukweni. Kama saizi anamtumia huyu eti amlete yule mchezaji. Yaani sisi tayari tushapanga naye mipango tunamhitaji aje Msimbazi. Eti aende nyumba nyeupe. Kuna wachezaji wa kuingia guest, wengine hawajazoea kuingia guest.
Kwa hiyo kumbe Mnandi mmeshamalizana naye.
Bado.
Ah. Umeshatoa kodi tayari hapo.
Hujanielewa. Yaani huyo mchezaji sasa tumempoint.
Lakini na wao kwa sababu wana kanuni ya kwenda kwa mama yake, wameona kwa mama yake si ngumu, wakamtumia yule mpaka unywe chingili. Umeona bwana, ili ampigie simu aje kwenye mabwawa. Mchezaji kagoma, kasema mimi sijazoea kuingia guest. Mimi nishazoea kulala nyumba za kawaida. Kagoma. Haya, ndio umwe huyo hapo. Mchezaji katoka kule kwenye shamba lao la bustani. Maana shamba lao la bustani wanapatikisha miche kule, kikomaa wanavuna, wanaileta huku, wanakuja kuisimamisha huku. Sasa huo mche wa kule tu umekuwa mgumu. Yaani picha linaanza hapa hapa. Top scorer wa ndani hapa na yupo kwenye bustani yao tayari anaenda USM Alger.
Hebu rudia tena Mnandi Junior.
Mchezaji ametoka kwenye ligi na ndo top scorer goli 18 ambaye amemzidi ambaye hata top scorer wa msimu uliopita ambaye alifunga goli 16. Sawa? Goli 18. Mchezaji mpaka sasa hivi anaenda USM Alger.